Baada tu ya Kenya kuweza kupata ushindi dhidi ya Zambia, mnakumbuka tu Tanzania pale katika mitandao za kijamii tu mambo imeendelea kuchemka baada tu ya wao kuweza kusemekana kwamba wataweza kukutana na Morocco katika quarter finals ambazo pia zitakuwa zinafanyika on Friday. Kumbuke tu watakuwa wanakutana na Morocco tu baada ya Kenya kuweza kuchapa Zambia na kuweza kumaliza katika group A, na ni kitu ambacho pia kimeweza kuzua reaction nyingi sana pale katika social media ama katika mitandao za kijamii, watu wakitoa tu maoni mbalimbali, kwa sababu inaonekana Tanzania walikuwa tuna hamu sana ya kuweza kukutana na Wakenya, lakini tayari hata coach wa Kenya ambaye pia anajulikana kama Benni McCarthy ameweza kutoa maoni yake akisema tu ya kwamba Kenya ilikuwa katika group of death, na ni vizuri sasa hivi tu waliweza kumaliza top of the group ili tu waweze kupeleka Morocco Tanzania ili tu wafeel kitu ama wahisi kitu ambacho pia walikuwa wanahisi wakati ambao pia waliweza kucheza na Morocco, wakacheza na Congo pamoja na Angola, kitu ambacho pia kimeendelea tu kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii, Tanzania wakisema tu ya kwamba labda Wakenya waliweza kuogopa, wengine tu wakisema tu ya kwamba majirani ambao pia ni Kenya wameamua kuweza kuwamaliza kabisa na wanataka waweze kutoka katika michuano hii ya CHAN 2024. Ukumbuke tu Kenya kama wangeweza tu kuweza kupiga sare yoyote ama kuweza kuchapwa, basi tu wangeweza kumaliza namba 2, kitu ambacho pia kingeweza kufanya tu Kenya waweze kuenda kucheza mechi zao kule Tanzania, lakini ni kitu ambacho pia kijaweza kufanyika kabisa. Kitu ambacho pia kinamweka Mtanzania katika mikono ambayo pia ni ya Morocco, na ni kitu ambacho pia Wakenya wengi tu pale katika mitandao za kijamii wameendelea tu kuweza kuonya Tanzania dhidi tu ya Morocco, kwa sababu Kenya iliweza kuchapa Morocco goli 1, na Kenya tu ama mashabiki wa Kenya pale katika mtandao wa Twitter wameweza kuambia Watanzania wanangoja sana kuweza kuona mchezo wao dhidi ya Morocco utaweza kuenda vipi, kwa sababu inasemekana tu huenda labda Tanzania walikuwa katika group ambao pia haikuwa na upinzani mkali sana, ndio maana tu waliweza kupenya haraka haraka, kitu ambacho pia Kenya wako wamepatiwa nafasi kubwa katika group A, lakini tu wamekuwa top of the group, na ni issue ambayo pia tutakuwa nangoja tu mechi ya Morocco pamoja na Tanzania ambao pia Wakenya wanafuatilia kwa karibu zaidi, wa Tanzania wanafuatilia kwa karibu zaidi, kwa sababu ni mechi ambayo pia itakuwa ina determine kama Tanzania wataenda semi final ama hapana, kwa sababu pia mechi ya Kenya na Madagascar itakuwa inangojewa vile vile, ambao pia zitakuwa zinachezwa Friday. Sijui maoni yako ni yapi kulingana tu na Tanzania kuweza kupatana na Morocco na pia tu Madagascar kuweza kupatana na Kenya. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, this is it.